Duniani, lakini hataweza kamwe. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai, ametujalia neema hiyo kuwa ni neema ambayo ni ya muhimu kwetu, na ameifanya kuwa ni neema bora kwa waumini na wasiokuwa waumini. Amefanya neema ya afya na neema ya uhai kuwa ni bora kwa wale wanaomwabudu na wasiomwabudu. Wewe ndugu yangu, wacha tushikamane pamoja, tuandamane katika msafara huu wa mawaidha haya, tuweze kujifundisha neno siku ya leo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina, katika neema ambaye ametujalia.
Hivi sasa tunapatikana katika mji wa Sake katika kata ya Kimoka ambako hali ni ya wasiwasi na wananchi wakiwa wamekimbia mji wa Sake kufuatia mapigano inayoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 kwenye milima unayoiona hapa nyuma yangu, ikiwa sio mbali na mji wa Sake.
Pia Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya hapa duniani, ametujalia matunda, ametujalia maji, ametujalia vyakula tofauti tofauti. Tunahitaji kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametujalia pia neema ya viongozi.
Baadhi yao walikimbia maeneo ya Masisi wakakimbilia hapa Sake, na hivi sasa wanakimbilia katika mji wa Goma na wengine eneo la Mugunga kuhofia maisha, wakibeba watoto, mbuzi pamoja na godoro, namna wanavyosema.
Allah ametujalia neema ya viongozi kama sisi hapa nchini yetu ya Kenya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia viongozi ambao wamekuwa ni viongozi bora kuliko
Tunakimbia juu ya mapambano ya M23 walianza katrere mpaka sai bombe ni za mingi sana mumugini ya Sake.
Karuba njo tumekuwa na ikala ba M23 bamekuya, tumeshuka mwingine yote njo tumefika hapa Sake, wametuambia tusimame twende tujue hali ya Sake, wanataka piga masasi sasa.
chochote. Tunamshukuru Allah kwa maana neema hiyo ni kubwa, isipokuwa hatutambui neema hii ila labda akiwa ametuondolea neema hii ndipo tutakapotambua neema hii.
Kimbia vita ya M23 kutoka mahali mulilima, wamekamata mji ya wamefika karibu na mji ya Sake, ndio tumekimbia.
Ninapoleta mfano, mwaka wa 2017 tuliweza kujaliwa kuanzia 11 13 tulipojaliwa neema ya kiongozi aliyekuwepo
Hata tumetembelea uwanja wa mapigano ambako tumekutana na wakazi wakielezea kwa nini hawaogope mlio wa risasi wale wachache ambao wamebaki hapa.
Siwezi kimbia juu mimi naenda kuta hapa njo udongani kwenye iko.
ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Mimi sitakimbia juu hapa njo kwetu.
Wengi wetu hatukuweza kutambua neema hiyo kwa sababu tulikuwa tumejaliwa, lakini tumefumbwa macho, hatuoni kuwa ya kwamba ilikuwa ni neema.
Nikakimbia ndakimbilia Rwanda ama na mimi naacha kwetu. Mieka nikukufa ndakufia hapa. Tunaomba gouvernement mabunduki na tuma sie bajene tujipiganie mungini yetu.
Ila tulipotambua neema hiyo kuwa ya kwamba kiongozi huyo alikuwa ni bora, alikuwa ni kama neema kwetu, ni baada ya yeye kuondoka
Tunashangala kama ni vyae, kama president hawezi shushia bajene ya Sake mabunduki tugomboe mungini yetu, hatuyo kama ni politike gani.
Sisi tutakimbia, tukimbilia Rwanda.
na baada ya kumpigia debe aondoke,
Sisi tutacha mwingine, sisi tuko patriote, tutabakia kama watatu watu.
tukamfukuza,
Mais inomba muone kama na sisi tutaishi aimu mwingine.
yani tukamtoa sisi wenyewe,
Silaha nzito nzito kutoka jeshi la serikali zikiwa zinatumiwa ikiwemo helikopta za kijeshi.
tukasema afanye.